بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. Mabedui wamesema tumeamini. Sema hamjaamini, lakini semeni tumesilimu, kwani imani haijaingia katika nyoyo zenu, na mkimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake hata kupunguzieni chochote katika vitendo vyenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Hakika waumini ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, tena wasitie shaka kabisa, na wakapigana jihad katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yao na nafsi zao. Hao ndio wa kweli. Qul atuallimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu bikulli shay'in alim. Sema, eti ndiyo mnamfundisha Mwenyezi Mungu dini yenu, na hali Mwenyezi Mungu anayajua ya katika mbinguni na ardhi, na Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Na hapa mnamfundisha Mwenyezi Mungu dini yenu, maana yake ni kuwa mnataka kumpa habari Mwenyezi Mungu juu ya yale yaliyomo ndani ya nyoyo zenu, kama mfano wa watu wa kutamkania katika swala. Ataka kuswali asema nawaitu usalli fardha. Allah asema kul atuallimuna Allah bidinikum, wewe wataka kumfundisha Allah kilichomo ndani ya moyo wako. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, Allah subhanahu wa ta'ala ajua vilivyomo mbinguni na ardhi. Wewe njoo swali tu, kama mkweli atakulipa kwa ukweli wako, na kama ni muongo hata ukasema nawaitu usalli, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na wewe kumfundisha kilichoko ndani ya moyo wako. Hicho ni kidokezo tu, naogopea nisahau hii faida. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Wanakusimbulia kuwa wamesilimu, wajisifu kuwa wamesilimu. Msinisimbulie kwa kusilimu kwenu, bali Mwenyezi Mungu ndiye aliyekufanyieni hisani kwa kukuongoeni kwenye imani, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala pia hapa akataza mtu kuona ana fadhila juu ya Uislamu kwa kuwa yeye ni Muislamu. Na kuna wengine aona amefanya favor kwa Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni Muislamu. Nipe tende, kama unipi basi misifungi. Jamaa usema hivyo, nipe tende, kama unipi tende Ramadhani na mimi sifungi. Yaani kama yuwamfanyia nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe jifanyia nafsi yake. Inna Allaha ya'lamu ghaiba as-samawati wal ard wallahu basirun bima ta'malun. Hakika Mwenyezi Mungu anajua siri za mbinguni au siri za mbingu na ardhi, na Mwenyezi Mungu anayaona mnayoyatenda. قال الإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى: يخبر تعالى عن مقالة الأعراب الذين دخلوا في الإسلام في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم دخولا من غير بصيرة. Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya atueleza maneno waliokuwa wakiyasema mabedui ambao waliingia katika Uislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kuufahamu Uislamu. Wala qiyamun bima yajibu wa yaqtadhihi al-iman, kaingia katika Uislamu bila ya kuyasimamisha yale ambayo yalingana na imani, sababu iman kuna mambo ambayo lazima uyatekeleze ndio uwe mu'min. Bado hawajayatekeleza hayo mambo. Hawa waliokuwa na sifa hii tuliyoitaja, annahum idda'u ma'a hadha, pamoja na upungufu huu waliokuwa nao wakadai, waqalu, na kusema amanna ay imanan kamila, sisi tumekuamini ya Rasulullah na imani yetu ni kamili, haina upungufu wowote. Mustawfiyan li jami'i umurihi, hadha mujibu hadha alkalam, yani imani yetu imetimiza kila kinachohitajika kwa mtu kuwa na imani. Hii ndio hasili ya maneno aliyosema nani hao mabedui. Faamara Allahu rasulahu an yarudda alayhim, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake awarudishie au awarudi kwa haya maneno. Faqala qul lam tu'minu, ay la tad'u li anfusikum maqama al-iman dhahiran wa batinan kamilan, msidai juu ya nafsi zenu kuwa mmefika daraja ya imani, kuwa eti mmeamini kwa dhahir na kwa ndani ya moyo na imani yenu imekamilika. Walakin qulu aslamna, ay dakhalna fil islam waqtasiru ala dhalika, yatosheleza kusema sisi tumesilimu, kwa sababu Uislamu ni kule mtu kutamka shahada mbili ashaingia, kila mtu ni Muislamu. Lakini daraja ya imani ni daraja ya juu sana ambayo haitakikani mtu kujitakasa na kudai kuwa mimi nani ni mu'min tayari. Sasa hawa mabedui wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia amanna, sisi tumeamini, si kusilimu tu, bali tumepita daraja ya Uislamu, tuko katika daraja ya nini? Ya imani. Walakin qulu aslamna. Wasababu fi dhalika, sababu ya kuambia hivyo, annahu lamma yadkhul al-iman fi qulubikum, bado haijaingia imani kisawasawa katika nyoyo zenu. Wa innama amantum khawfan au rajaan au nahwi dhalik, nyinyi mmeamini imma kwa hofu, kwa kumwogopa Mtume sallam na masahaba wake, imma na hiyo ni wakati Uislamu ulikuwa na nguvu, au mwatarajia kuwa mtapata kheri ya kidunia kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. So, wapo katika wale ambao walisilimu mwanzo kwa ajili ya dunia, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawapendezea Uislamu, kama yule sahaba aliyesilimu akapewa mbuzi nyingi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya qaumi aslimu fa inna Muhammadan yu'ti 'ataa man la yakhsha al-faqr, silimuni, Muhammad watoa hajali, haogopi umaskini. Hawa wakisilimu watakuwa silimu mwanzo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kile wanachokipata, lakini polepole kisha ile imani yao wakishaifahamu dini huwa na nguvu. Na hapa ndiyo mafunzo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ataka kuwafunza hawa mabedui. Qal wa innama amantum khawfan aw rajaan aw nahwi dhalika mimma huwa sababu fi imanikum, vile ambavyo ndio vilivyosababisha nyinyi kuamini, khauf au rajaa. Falidhalika lam tadkhul bashashatu al-iman fi qulubikum, ile bashasha ya iman haijagusa katika nyoyo zenu. وفي قوله ولما يدخل الإيمان في قلوبكم أي وقت هذا الكلام الذي صدر منكم، wakati walipozungumza hayo maneno waliyozungumza, Ilikuwa bado iman haijaingia vizuri katika nini? Katika nyoyo zao. Fakana fihi isharatun ila ahwalihim ba'da dhalika, na hapa ni kama Allah subhanahu wa ta'ala aishiria hali yao baada ya hapo kuwa itakuja kufanya nini? Kubadilika, kuwa sasa imani haijaingia kisawasawa ndani ya nyoyo zenu, lakini baadaye mkifuata maamrisho imani itaingia ndani ya nyoyo zenu. Fa inna kathiran minhum manna Allahu alayhim bil iman alhaqiqi, wengi katika wale mabedui baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha kwa imani ya kikweli. Na hatuko mbali sote na kisa cha yule kijana wa kibedui aliyekuja na kufanya hijra kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata katika mojawapo wa vita ngawira, akamgawanyia yule kijana, na yule kijana alikuwa ndiye anayechunga ngamia kwa niaba ya wenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akija hii ndiyo sehemu yake, mpeni. Wal hadith sahih ذكره الشيخ الألباني في أحكام الجنائز وبدعها. Yule kijana aliporudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwekea amana yake kwa wenzake, akamwambia hii ndiyo aliyokugawia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akachukua akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mali hadha tabatuk, mimi sikukufuata wewe kwa ajili ya hii, hii chukua mwenyewe, sikuja hapa kwa ajili ya hii. Innama tabatuka liuqtal fi sabilillah fa ut'anu hahuna, wa ashara ila unuqihi au kama qala, mimi ninakufuata ili niuawe fi sabilillah, nidungwe mkuki. Akaishiria sehemu katika nini? Katika shingo yake, nidungwe mkuki hapa utoke na hapa. Fayadkhulu minha huna wa yakhruju min huna. Wakakaa kipindi, na huu ni katika mabedui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka katika jihad fi sabilillah, faqutila shab, huyu kijana akauawa, na ule mshale uliingia katika sehemu alionyesha kidole chake na kutoka ile sehemu alionyesha kwa kidole chake. Faqala an-nabiy sallama sadaqa ma'a Allah, huwa alikuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Fasaddaqahu, na Allah akaonyesha ule ukweli wake. Huyu ni katika mabidui. Na sote pia tunajua kisa cha Muadh ibn Jabal ma'a shab al-badwi alladhi kana yusalli ma'ahu salat al-isha. Muadh ibn Jabal alisoma suratul Baqara yote katika salatul isha, mwanzo mpaka mwisho, juzuu 2.5 takriban, juzuu 2.5. Muadh ibn Jabal amezisoma zote. Tayib, yule kijana usiku ndio afanya kazi, sababu mchana jua ni kali la choma. Akamaliza swala yake akatoka kenda zake shambani kulima. Muadh alipomaliza swala akaambiwa, Muadh, fulani alikuwa yoswali na sisi, akamaliza swala yake akaondoka, kwa sababu wewe umerefusha swala. Qala innahu munafiq. Muadh akasema huyu ni munafiq. Yule kijana akasikia, akaja mpaka kwa Muadh akamwambia, lastu munafiqan wala ukhbiranna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bima taf'al, mimi si munafiq na nitakwenda kukushtaki kwa Mtume sallama wewe unavyofanya. Akaenda kwa Mtume sallama, qala ya Rasulullah, inna Muadhan yusalli ma'aka al-isha thumma ya'tina wa yutawwil alaina as-salah. Muadh yusalli na wewe isha, akija kwetu akituswalisha arefusha swala kweli kweli, na sisi tuna makazi yetu. Qala faghadiba an-nabi sallam, Mtume sallam akakasirika. Qala afattanun anta ya Muadh, Muadh umekuwa fattan wewe, wafanya kitendo kama hivi. Hala sallaita bisabbih isma rabbikal a'la, hal ataka hadithul ghashiya washamsi wa duhaha. Ungesoma sura hizi ndio zasoma salatul isha, ni sunna. Almuhim, yule kijana akaulizwa na Mtume sallam, wa anta madha taf'alu fi salatik, bedui swala yako huwa wafanya nini? Qala, kijana akamwambia, aqra'u al-Fatiha, nikishamaliza suratul Fatiha As'alu Allah aljanna wa asta'idhu bihi minan nar, wallahi la uhsinu dandanataka anta wala Muadh. Mimi sikuelewi ya Rasulullah wewe dandana zako wewe na Muadh, hata sielewi mwasoma nini. Mimi nishaomba pepo, nishaomba niepushwe na moto, basi tosha, yantosha mimi. Faqala Nabii sallam, ana wa Muadh haulaha nudandinu, pia sisi tuko hapo hapo tutuomba pepo na tulinde na nini na moto, haulaha nudandinu. Yule bedui kukatokea vita akauawa katika jihad fi sabilillah. Hii ni mifano ya mabedui walivyosimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana an-nabii sallallahu alaihi wasallam yaqulu li Muadh, madha fa'ala sahibuka ya Muadh? Muadh, ulikuwa umuita mwenzako nani? Wakumbuka yalikwendaje? Qala sadaqa wa kadhabtu, alikuwa mkweli, mimi ndiyo muongo, yule alikuwa ni mkweli. Na mifano kama hii iko mingi sana, iko mingi sana. Kwa hivyo pande zote mbili wapo wale ambao ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud Allah, na wako wale ambao imani zao zilikuwa na nguvu sana na walikuwa hawana mujamala, hawana kujipendekeza. Yani yati albadwi amama an-nabi sallam, man minkum Muhammad, moja kwa moja tu, man minkum Muhammad, katika nyinyi nani hapa Muhammad? Kwa sababu Mtume sallam alikuwa yujiweka very simple, hakuna mtu aweza kutofautisha yeye na mtu mwingine, hana kiti special. Yani tuseme labda masahaba wanketi pamoja na yeye, waketi juu kama sisi. Ama katika vikao vyao, keti katika kikao eti wekiwa mito mikubwa hivi, yeye awe juu, masahaba wako chini, hakuna kitu kama hicho. Mtume sallam alikuwa akikaa kama mtu wa kawaida. Akija mtu hajui nani Muhammad pale, ambaye hamjui hajui nani. Taibu, huyu bedui waja, man minkum Muhammad, na Mtume sallam alikuwa akiwajibu kama wanavyouliza, man minkum Muhammad, ha ana dha, mimi hapa. Una swali? As'aluka billadhi khalaqa as-samaa wal jibal wa kadha, Allahu arsalaka ila an-nasi rasulan, wewe Allah nkutuma mtume? Allahumma na'am. Tayib, amuuliza maswali, akimaliza amwambia sikiza, mimi nitaswali kama swala hizo tano peke yake, nitafunga Ramadhani peke yake, sizidishi chochote, nenda zangu. Na Mtume sallam asema nini? Man arada an yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzur ila hadha, tizama huyu ni katika watu wa peponi. Badwi, kwa sababu hawajui wao kuishi kama watu wa tauni huku. Watu wa tauni wajua wajipendekeza pendekeza nani, hakuna kitu kama hicho. Yeye aishi na mbuzi na ngamia, kila akiamka ona mbuzi na ngamia, basi alime afanye kazi yake. Wewe ukija wataka nini? Moja kwa moja atakupa lako mbele ya uso wako, basi aishi, shamaliza. Allahu almusta'an. Qal fa inna kathiran minhum manna Allahu alayhim bil iman al haqiqi wal jihad fi sabilillah. Wengi katika mabedui Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa Mtume sallam aliwaneemesha na imani ya kikweli kweli na jihad fi sabilillah. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu bifi'li khairin au tarki sharrin, na mkimtii Allah na mtume wake kwa kufanya khairi na kuacha shari, la yalitkum min a'malikum shay'a, ay la yunqisukum minha mithqala dharra, Allah hawapunguzii katika amali zenu hata mfano wa mdudu chungu uzito, bali yuwaffikum iyaha akmal ma takunu la tafqiduna minha saghiran wala kabiran, Allah atawalipa kwa amali zenu njema mlizozifanya kubwa na ndogo, hata kupunguzia chochote, subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ghafurur rahim, ay ghafurun liman taba ilayhi wa anab, rahimun bihi haythu qabila tawbatahu. Allah ni mwingi wa maghfira kwa yule anayetubia na kurejea kwake, tena mwingi wa rehma kwa kuikubali tauba yake mja wake anayerejea kwake. Innamal mu'minuna ay ala alhaqiqati, waumini wa kikweli kweli, alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Hizi ni alama amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala za mu'min wa kikweli kweli. Qala al-Imam as-Sa'di, Ay man jama'u baina al-imani wal-jihad fi sabilihi, wale waliokusanya baina ya iman na al-jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna man jahada al-kuffar dalla dhalika ala al-iman at-tam fi al-qalb, yule anayewapiga vita wanaokanusha kuffar dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni dalili ya kuwa imani yake imetimia katika moyo wake. Lianna man jahada ghayrahu ala al-islami walqiyam bi shara'ihi fajihaduhu linafsihi ala dhalika min babi aula wa ahra. Ikiwa yeye yujahid fi sabilillah kwa ajili ya yule mtu kumtia katika Uislamu. Jihadi ya Khawarij si hivyo. Jihadi ya Khawarij ataka kukuua tu wewe, si eti ya kulingania wewe katika Uislamu. Yani katika malengo makubwa Mtume sallallahu man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Na masahaba walizunguka ulimwengu mzima, risala aslim taslam wa illa fadfa' al-jizya wa illa faqad ji'tuka biaqwamin yuhibbuna al-mauta kama tuhibbuna al-haya. Hii ndio ilikuwa risala ikizunguka ulimwengu mzima. Aslim taslam, ukisilimu utasalimu. Sababu ndio lengo. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya wewe uende peponi. Usilimu uende peponi, utasalimika. Wa illa fadfa' aljizya, uwezi utalipa kodi. Kila mwaka utalipa kodi kwa serikali ya Kiislamu. Sababu kuanzia sasa, kwa vile wewe hutaki kusilimu, nchi yako ni milki ya Waislamu, itakuwa chini yetu, tutakutawala, kisha utakuwa walipa kodi. Wa illa, lau si hivyo, basi kuna watu wamekuja wapenda sana kufa kama vile nyinyi mnavyopenda kuishi. Na hii ni ikiwa watawazuia nini kutokamana na kufanya da'wa. Kiongozi yoyote aliyezuia jeshi la Waislamu kufanya da'wa, ama akikubali akisema fanyeni da'wa, watafanya da'wa, hakufanyi kitu. Wape ruhusa wao wataka kufikisha risala ya Uislamu kwa walimwengu wote. Na hii ni ahadi wameichukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa watafikisha kile walichokibeba kutoka kwa Mtume sallam kwa walimwengu wote. Na ndio ukaona masahaba kwa wale ambao waliowazuia kufikisha da'wa walikuwa wakiwapiga vita vikali sana, na kwa maslahi yao ili wawatie katika Uislamu. Ndio pale mfalme wa Rome alivyomwambia Khalid ibn al-Walid kuwa kwani mko ngapi nyinyi? Nitawapa kila mmoja pesa kadhaa muondoke, kisha mkija mwaka ujao pia nitawapa, alafu muonyesha mnandaa nyinyi, njooni kwenye kasri yangu nitawaalika mle, mkishiba mwende zenu, nitawapa na senti mwende zenu. Khalid akamwambia, kweli sisi tuna kiu sana na ndaa na hatushibi isipokuwa kwa damu za Waroma. Chakula chetu sisi ni damu zenu. Sasa nishakuja nao wale, kama watu walika tuwalike vizuri, si hatuli chakula, twala damu za Waroma. Kwa nini? Amewazuia kufikisha Uislamu ambao ni neema kwa walimwengu wote, ni neema kwa walimwengu wote. Lakini tutizame sisi leo, hata tusipozuiliwa ule Uislamu watufikisha hata Marekani. Ule Uislamu kama ni sisi ndio tumpewa hapa, Mwembe Tayari haufiki. Sende mbali, Mwembe Tayari hapa hatutaufikisha. Sallallahu alaihi wassalam. Walianna man lam yaqwa ala aljihad fa inna dhalika dalilun ala dha'fi imanihi, yule ambaye hana nguvu ya kuingia na kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa vita vimesimama vya kisawa sawa, basi huyu imani yake ni dhaifu. Wa sharata ta'ala fi al-imani adama ar-raib, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sharti hapa kuwa ili imani iwe imetimia mtu asiwe na shaka katika nini, katika imani yake. Wa huwa shak, لأن الإيمان النافع هو الجزم اليقيني بما أمر الله بالإيمان به. Iman yenye kumnufaisha anayeamini ni pale mtu anapokata kwa yaqini juu ya ile iman aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nayo, alladhi la ya'tarihi shakkun biwajhin min alwujuh, iman ambayo ndani yake hakuna shaka kwa namna yote, لو طفيت هذا أستاذ باهر شغلتنا. وقوله أولئك هم الصادقون، أولئك هم الصادقون أي الذين صدقوا إيمانهم بأعمالهم الجميلة، wale waliosadikisha imani yao kwa vitendo vyao vizuri. Fa inna as-sidqa da'wa kabiratun fi kulli shay'in yudda'a yahtaju sahibuhu ila hujjatin wa burhan. Mtu kudai yeye ni mkweli ni madai makubwa sana. Kila mtu aweza kudai ni mkweli, hata Firaun pia awaambia watu wake, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila ar-rashad. Firauni salala idha qila inna al-ghuraba nataqa bil khairi fa aina al-khair fi wajhi al-ghurabi. Etu kiambiwa kunguru ansema kweli, hiyo khairi iko wapi kwenye uso wa kunguru? Kunguru anfanana na khairi? Eti wewe waambiwa kunguru ansema kweli, lakini huo ukweli uko wapi kwenye sura ya kunguru? Sura yake imeketi shari. Firaun awaambia watu wake, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila ar-rashad. Hii njia ninayoongoza mimi njia ya sawa ya uongofu kabisa. Kwa hivyo mtu yoyote yaweza kudai, lakini vitendo vyake vizuri ndio vitakavyosadikisha yale madai anayoyadai. Vitendo vyako wewe wasema mimi kadha mimi kadha, basi watu waangalie vile vitendo atakavyovifanya. Ndio hapa Al-Imam Sa'di akataja wa a'dhamu dhalika da'wa al-iman alladhi huwa madaru as-sa'ada wal-fawz al-abadi wal-falah as-sarmadi. Na kubwa kabisa katika jambo ambalo mtu aweza kulidai juu ya nafsi yake ni iman, kwa sababu iman ndiyo chanzo cha mtu kufaulu fi dunya wal akhirah. Iman ndio yamsababisha mtu kufaulu hapa duniani na kesho akhira, tena kufaulu kwa milele. Faman idda'ahu wa qama biwajibatihi wa lawazimihi fahuwa as-sadiqul mu'minu haqqan. Yoyote anayedai iman akasimamisha uwajibu wake na yale ambayo yamlazimu katika imani yake, basi huyu ndiye mkweli mu'min wa kikweli kweli. Waman lam yakun kadhalika, na ambaye hana sifa hizo, ulima annahu laysa bisadiqin fi da'wa, atajulikana kuwa huyu si mkweli katika madai yake. Walaysa lida'wahu faidatun, wala madai yake hayana faida yoyote. Fa innal imana fil qalbi la yattali'u alayhi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama iman ndani ya moyo nani anayejua? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini wewe waqul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wewe kinachoangaliwa kwako ni vitendo vyako, ama kusema kuwa wajua mimi nina imani, twajuaje sisi imani hiyo ulionao? Anayejua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo tuonyesha uongo wa wale watu wanakuambia nini? Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Shekhe, mbona wewe wafanya hivi wafanya hivi? Sema attaqwa hahuna. Taqwa iko hapa, lakini vitendo vyake viovu. Akiambiwa kwa nini wafanye kitendo hiki kiovu, ndo hawa bana Uislamu wao wakuwa na ndevu na kuvaa kanzu fupi tu bana, imani iko huku. Katika mambo ya kidunia yenyewe watu hawakubali. Ukamwona mtu jitu zinga, akamwambia bana fanya mazoezi bana, simkusudii bwana, mbona mumwangalia yeye wafanye. Sema bana fanya mazoezi bana, mwili wako si mzuri. Sema nini? Tizi moyoni. Mtakubali? Yule daktari aliyemuadvise, aliyempa nasaha, atakubali hilo? Kuna tizi moyoni mpaka afanye, sio ndio itamnufaisha. Sasa sifananishi hii na ile, lakini kuleta takribi ya fahamu. Usiseme kuwa takwa iko ndani ya moyo wakati vitendo vyako ni viovu. Ikiwa uchamungu uko ndani ya moyo, basi ungeonekana vitendo vyako vya uchamungu, vitendo vyako pia vingelikuwa vya uchamungu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudgha, kuna pande la nyama katika mwili, idha saluhat saluha aljasadu kulluhu. Sikia vizuri, ikiwa kile kipande cha nyama ambao ni moyo utatengenea, mwili mzima utafanya nini? Utatengenea. Utaona athari ya kile kilichoko ndani ya moyo katika vitendo vya kiwiliwili cha yule mwanadamu. Na hayo ndio anayokusudia hapa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ulaika humus sadiqun.
Kwa sababu kila madai yahitaji dalili, na dalili ya madai ya kuwa wewe ni mu'min ni uambatane na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na ujiepushe na makatazo. Faithbatuhu wa nafyuhu min babi ta'limi Allah bima fil qalb. Kusema mtu mimi nimeamini au sina kadha katika moyo wangu ni kama wamjulisha Allah kile ambacho tayari yafanya nini akijua. Wa hadha su'u adab wa dhann billah, hii ni adabu mbaya na dhanna mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio tutasema kwa wale watu wanawaitu, yeye waja msikitini hapa mfika na waitu usalli. Ya akhi, Allah subhanahu wa ta'ala ajua nia yako ndani ya moyo wako. Ikiwa wewe waja kuswali swala gani wajua. Tuseme kwa mfano mtu aseme na waitu usalli fardha salati dhuhri, na yeye kwa wakati wa nini wa asri, arba'a rak'atin, aseme rak'ataini lillahi ta'ala, koroge koroge, yani katika yale matamshi, haswa ikiwa haelewi kile anachokisema. Ataja dhuhuri wakati wa alasiri, rakaa mbili wakati. Je, itakuwa swala yake ni batila? Hukumu ya swala yake itakuwa nini? Badala ya nne anasema mbili, badala ya asri amesema dhuhuri, hukumu ya swala yake itakuwa nini? Swala sahihi, sababu kinachoangaliwa ni kilichoko na nini ndani ya moyo wake, si hayo matamshi ya fujo na udhinao wenzako. Umeona? Na hii ikaja ikaletea watu magonjwa ya wasiwasi. Kuna watu ukiwaona ndani, na nyote mshaona nafikiri, ikiwa hujaona wala Allah sikuonyesha. Kuna watu wagonjwa, yani ile nia sasa iweivuta ile nia, takbiratul ihram aweza kupitwa na kama rakaa mbili tatu mpaka ndio aipate ile nia yani. Manake yuko nawaitu nawaitu nawaitu, na shetani pale ndio afanya kazi, nawaitu nawaitu, alafu yeye mkono akifunga bado shaona mimi mtume Allahu akbar, nawaitu nawaitu, Allahu akbar, nawaitu nawaitu, yani yeye yuko pale pale nawaitu nawaitu. Kuna mmoja, kuna msikiti kule mpaka imamu atoa salamu, kisa subhanallah, akitoa salamu alaykum, Allahu akbar, hiyo kamba ya mfunga bao yani inaingia sasa, sio muda wote swala impita, yeye hakuswali na imamu, imfika mwisho wa salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, ndio eti ile nia yake sasa inkuja na iwaswali. Na hii si mara moja mara mbili, sallallahu alaihi wassalam. Haya yapo. Kwa hivyo usimjulishe Allah jambo ambalo tayari yualijua liloko ndani ya moyo wako. ولهذا قال قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. وهذا شامل للأشياء كلها، mambo yote ingia hapa ndani, التي من جملتها ما في القلوب من الإيمان والكفران والبر والفجور، إيمان كفر وما uovu، فإنه تعالى يعلم ذلك كله ويجازي عليه. Allah yote hayo yajua na atamlipa kila mtu kwa kile kilichoko ndani ya moyo wake. In khairan fa khair wa in sharran fa shar, ikiwa ni khairi atakulipa khairi, ikiwa ni shari utapata shari yako. Hadhihi halatu min ahwali man idda'a li nafsihi al-iman wa laysa bihi. Hii ni hali katika ahwali ya yule aliyedai juu ya nafsi yake iman na hana hiyo imani. Fa innahu imma an yakuna dhalika ta'liman lillah wa qad alima annahu alimun bikulli shay. Anayedai imma yuwamfundisha na kumpa habari Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye wajua kuwa Allah yuwajua kila kitu. Wa imma an yakuna qasduhum bihadha alkalam alminnatu ala rasulihi, au makusudio ya kusema hivi ni kama kumuonyesha fadhila Mtume Muhammad sallam kuwa sisi tumekufanyia wewe fadhila ya kufanya nini? Ya kuamini. Wa annahum qad badhalu lahu wa tabarra'u bima laysa min masalihihim, tumekufanyia mambo sisi ambayo hakuna maslahi yoyote ndani sisi tupata, yani tumejitolea kwa nafsi zetu na mali zetu na hakuna chochote tupata. Kwa hivyo sisi tumeamini, kumuonyesha nini? Fadhila na minna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal huwa min hududhihi ad-dunyawiyya wa hadha tajammul bima la yajmul.
Tizama kujipendekeza kwa jambo ambalo halifai mtu kujipendekeza nalo. Bal huwa qala wa fakhrun bima la yanbaghi lahum an yaftakhiru ala rasulihi bih, kujifakhirisha kwa jambo ambalo haitakikani mtu ajifakhirishe nalo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nalo. Fa innal minnata lillahi ta'ala alayhim, bali fadlan ya Allah juu yao. Fakama annahu ta'ala yamunnu alayhim bil khalqi war rizq, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhili na kuwaneemesha kwa kuwaumba na kuwapa riziki, wa ni'am adh-dhahira wal batina, na neema zinazoonekana na zilizofichika. Faminnatuhu alayhim bihidayatihim ila al-islam wa minnatuhu alayhim bil imani a'zamu min kulli shay. Basi wajue ile neema ya Allah kuwaongoza katika Uislamu ni kubwa kuliko kila kitu. Kwa hivyo wewe kujaliwa kuwa ni Muislamu ni Allah aliyekuneemesha wewe, wala sio kuwa wewe umefanya fadhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hana haja na sisi. Ikiwa tutakufuru sote hatutamdhuru chochote, na wale waliokufuru wakakufuru madhara yakawarejelea katika nafsi zao, na wale walioamini waliamini na manufaa yakawarejelea kwa nafsi zao. Na Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun 'anil alamin, ni mkwasi ametosheleka, hana haja na walimwengu. Hakutuumba sisi kwa kuwa ana uchache wa malaika akasema basi wacha ni waumbe wale binadamu angalau tuwe wengi. Maslahi yako kwako wewe mwanadamu, wala Allah subhanahu wa ta'ala hanufaiki kutoka kwako na chochote. Kwa hivyo usijivune ukasema kuwa mimi ninaufanyia Uislamu kadha. Ndio pale al-Imamu Ahmad akamsikia mmoja akimwita jazakallahu anil islami khairan, qala la bal jazallahu al-islam anni khairan, yani Uislamu ndio nifadhili mimi. Kama angelikuwa si Muislamu angelikuwa na daraja ya juu kama hiyo? La. Mfahamu nafikiri. Eh, naam. ولهذا قال تعالى يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. Ndio maana hii aya hayo tulieleza. Inna Allaha ya'lamu ghaiba as-samawati wal ard, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yaliyofichika mbinguni na ardhini. Al-umur al-khafiyya fihima allati takhfa 'ala al-khalqi kalladhi fi lujaj al-bihari wa mahamihi al-qifar وما جنه الليل أو واراه النهار يعلم قطرات الأمطار وحبات الرمال ومكنونات الصدور وخبايا الأمور. Ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala imeenea kila kilichofichika, vile vilivyofichika kutokamana na viumbe vyake, vile vilivyomo katika bahari kuu ambazo sehemu pengine wanadamu hawajawahi kufika, Allah yuwajua vilivyomo kule ndani, na pia katika majangwa ambayo pengine binadamu hawezi kufika, Allah ajua vilivyomo, bali ajua kila kilichofinikwa na usiku na kila ambacho kitadhihirishwa na mchana. Ya'lamu qatarat al-amtar, Allah subhanahu wa ta'ala ajua ni mangapi matone ya mvua yanaposhuka moja baada ya lingine na ile sehemu itakayoshukia, subhanahu wa ta'ala. Bali wajua idadi ya kila tembe ya mchanga iliyoko kwenye ardhi hii. Hayo yote yako katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vilivyomo katika vifua vya watu na mambo yaliyofichika. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna mjani utaanguka, jani moja la mti litaanguka katika hii dunia sasa hivi tunavyozungumza, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ajua kile kijani kikianguka. Subhanallah. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Kila kitu kimeshadhibitiwa katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kinachotoka nje ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu basirun bima ta'malun yuhsi alaykum a'malakum Wayuwaffikum iyaha, adhibiti amali zenu kama mlivyozifanya, na atawalipa siku ya Kiyama kulingana na amali zenu. Wayujazikum alaiha bima taqtadhihi rahmatuhu alwasi'a wa hikmatuhu albaligha, na atawalipa amali zenu mlizozifanya kwa namna inavyolingana na rehma zake zilizokunjufu na hikma zake subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndiyo mwisho wa tafsir ya surat Al-Hujurat. Insha Allah taala ndio tufunga darsa ya tafsir ambayo tulikuwa tumeiweka katika mwezi wa Ramadhani siku ya Jumamosi na Jumapili. Alhamdulillah ala ni'mati ikmali hadhihi sura, kuwa imetimia kama tulivyopanga. Mwezi wa Ramadhani umeisha na Suratul Hujurat tumeimaliza, walillahi alhamdu wal minna. Insha Allah taala katika darsa za Jumamosi na Jumapili zitakazokuja turudi kama kawaida katika aqida biidhnillah taala, na nafikiri kama sikukosea tutaanza na sharh lamiyat Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi taala alayhi. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.